Wa akhahu ila fir'auna al-la'in. Madha qala subhana? Qala idhhaba ila man? Ila fir'auna wa qula lahu qawlan layyinan. Limadha? La'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Musa na Haruna, nendeni kwa Firauni. Mkifika kwa Firauni msimtukane. Mkimfikia Firauni msiende kumkejeli, msiende kumzomea wala kwenda kumtukana. Fakula lahu qawlan. Ikiwa huyu Firauni ni imamu al-kufri fil alam, ndo imamu wa makafiri wote duniani ni Firauni. Huyu Mungu kataka akaambiwe maneno mazuri, na maneno mazuri kuambiwa Firauni ila yake anaweza kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu, au akakumbuka. Firauni akaambiwe mazuri. Jirani yako anahitaji maneno ya aina gani? Ambaye hafiki ushuru miishari ya ukafiri wa Firauni. Firauni anataka kalaman layina, jirani yako anataka aliyana alkalam. Kama Firauni maneno laini, Muislamu mwenzako mpe maneno laini zaidi. Ndugu Waislamu watukufu, wanachuoni wa mantiki, na hapa ninamchukua Abu Ali al-Farisi rahimahullahu ta'ala, yeye ametufundisha kuzungumza. Akasema ukitaka kuzungumza, kuzungumza kuna nguzo. Fatadhakkar arkana al-kalami kabla fathi famika, yakumbuke na uzijue nguzo za kusema kabla hujafungua mdomo, na ukizikumbuka zile nguzo uzitumie, utakuwa umekwenda sawa sawa na amri ya Allah, waqulu allati hiya ahsan. Utakuwa umekwenda vizuri na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Atibil kalam. Ma hiya arkanul kalam ya ahbabi? Arruknul awwal maramul kalam. Maramul kalami, anayezungumza nguzo ya kwanza awe na lengo. Lazima uwe na madhumuni. Haya maneno nayasema kwa lengo gani? Utajua lengo langu kuchekesha, basi ujue nasema hapa ili nichekeshe. Lengo langu hapa nisifiwe. Uende na lengo. Ukisema sema bila lengo utajikuta umekuwa kalhaim, ni kama mtu anayoyoma hajui anakokwenda. Hadha huwa ruknul awwal. Athani waqtul kalam, lazima ujue muda wa maneno. Sio kila muda unafaa kusema chochote, kila muda una maneno yake. Wa ha ana alana utikum mithalaini. Unaonaje imamu wa msikiti huu Sheikh Balilusa yuko hapa? Mwezi wa Ramadhani unakuja, baada ya salati al-maghrib mwezi wa Ramadhani, imamu akasimama hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, usikum bitaqwallahi ta'ala. Baada ya salamu ya magharibi mwezi wa Ramadhani, atabaki mtu? Atabaki msikitini mtu wa Islamu humu kusikiliza mauidha? Imamu atabaki peke yake, na ana haki ya kuachwa peke yake kwa sababu hajaujua muda wa kuongea. Kila maneno yana muda wake wa kuzungumza. Almithalu thani, mkeo kakuamsha usiku saa 8, mume wangu amka. Unafikiri ananiamshia nini huyu? Manake tumeambiwa na Mtume, inna lirabbika alaika haqqa walijasadika alaika haqqa wali ahlika alaika haqqa fa'ati kulla dhi haqqin. Ananiamshia nini huyu? Sifasiri hayo maneno, lakini anakuamsha mama. Ananiamshia nini? Mke wangu nimechoka, acha nipumzike kidogo. Amka na jambo mume wangu, amka. Hebu niambie, amka ukae bwana. Unajizoazoa baba wa watu, unakaa. Anakuambia pikicha macho kidogo, nina jambo muhimu sana. Unatega masikio, unatengeneza isgha, umsikie. Mume wangu na habari, ule upatu tulocheza kule kesho ndo siku ya kulipa nadaiwa. Upatu saa 8 usiku. Humtii makofi huyu. Huyu utamtia makofi kwa sababu haujui muda wa kuongea. Na makofi yanamstahiki kwa sababu hajui saa ya kuzungumza. Lengo, nguzo ya kwanza ya maneno ni madhumuni, ya pili ni muda. Arruknu thalith, ahlul kalami, ni watu wahusika, audience, wale unaozungumza nao. Sio kila mtu Waislamu anaambiwa chochote. La, likulli rijalin maqalun, kila watu wana maneno yao. Ukishakuwa na madhumuni na muda umeujua, kwa maneno yangu haya muda ni huu, uwapate na watu muwafaka kwa hicho unataka kukisema. Usiwaambie watu chochote mahali la.
Na hapa nakupeni mfano. Unamwonaje ndugu yangu huyu Sheikh Mziwanda, Mungu ampe umri mrefu na amjalie kuongeza mke mwingine, lakini siri najua kuna nini, ustahimili kidogo. Sasa huyu bwana akatoka akaamua kwenda baa kule kuna kuuzwa ulevi huko. Akifika mlangoni kwa baa akatoa salamu, ayuha nas lakum rabb ataarifunahu, nyinyi watu humu ndani mnajua mnaye Mungu, mnamjua Mungu wenu nyie? Wale walevi watatafuta chupa moja ya pombe wamletee, wanasalullaha salama. Atakuwa ana haki ya kupewa kwa sababu hajawajua watu wa kuambia maneno yake huyu. Aruknu rabi, nguzo ya nne ya kuzungumza ni waktul kalami, dhakatul waqt wal makan wa ahlal kalami. Ya kwanza ni madhumuni, ya pili ni muda, ya tatu ni watu wa kuzungumza nao. Hizi nguzo uzijue. Halafu nguzo nyingine ya maneno inaitwa kammatul kalam. Kamma ni kiwango. Yajibu an yakuna alkalamu jami'an mani'a, ndiyo kiwango cha maneno. Maneno yawe yanaweza kukusanya na kuzuia. Maneno yasiende tu. Kukusanya maana yake kila kinachotakiwa kwenye maneno kitiwe na kila kisichohitajika kisiingie. Hicho ndo kiwango cha kuzungumza. Na nguzo nyingine kama sio ya mwisho, kaifiyatul kalam. Wazungu wasema representation, ni namna unavyowasilisha. Aiwa, unaweza ukawa na malengo, alhamdulillah, mahala pa kusemea umepapata, watu wa kuambia ndio wenyewe, lakini na ule muda nao ndio wenyewe, na kiwango unacho, lakini hujui kuwasilisha maneno yako. Ukishakuwa hujui kuwasilisha maneno, inaweza kupelekea maneno unaoyasema haki yake msikiti mzima watoke machozi walie. Lakini bahati nzuri, kabla ya maneno kufika namba 3, watu wote wakaanza kucheka kwa sababu umeshindwa kuyawasilisha vile ambavyo inavyotakiwa. Ndugu Waislamu, ulimi ukichungwa, na hasa kwa kwenda vizuri na maelekezo ya Allah na mafunzo ya Mtume Muhammad.